Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Kakekoshine? Mimi najua vile vile kuna watu walitoka kule kwa msitu, si ndio? Na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena, si tulikubaliana namna hiyo? Ile kazi iko sasa ni vile either tutawapangia shamba mahali ingine ama tuwapatie compensation. Mambo ni mawili, si namna hiyo? Sasa najua list imetengenezwa hapa. Kole kochob list nebo biik ata? Kole 10,000. Eh? Kele taman ak ata? Kole 12,000. Ai. Biik chekimi bitonin 12,000. Ara omoche kelyochi? Omoche alipan? Omoche alipan? Ehe. Angialipan biik 2,000. Kiko machotok ii? Chuko alak ii? So ara kabapangan ii? Miano listit? Otinye listit? Aya, nimesikia ya kwamba tayari tumekubaliana mambo mawili, si ndio? Kwamba jana mliona mimi nimetoa title deed ya Mau Forest, na tumesema hatutaki tena mtu yeyote kuingia ndani ya Mau Forest, na tayari nimeweka fence tufunge kabisa Mau Forest. Lakini wale watu walitoka huko na wako humuhumu na hawana makao, pia na wao lazima tuwashughulikie, si ndio? Kwa hivyo Bwana Omollo, huyu ndio PS wangu wa mambo ya interior, anasimamia hawa machief na hawa watu wengine. Wewe sasa pangana na DCC wa hapa na wale wengine na viongozi wa hapa, ili mtengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Tumekubaliana? Anan kole ne? Unotok? Hebu nione kama maneno ndio hivyo mnataka. Very good.